Kipekee kabisa nipende kumshukuru Mungu ambaye kiuhalisia amenipatia kibali cha kuja mbele zenu wakati huu. Lakini pia nimshukuru pia mchungaji akaona inafaa nisimame mbele zenu kuyanena maneno ya Mungu. Mungu ambariki sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Niwashukuru waimbaji ambao wametuhudumia vyema katika ibada ya leo. Na msimamo walipoimba wimbo ule wa Belshaza, nikakumbuka somo la Jumatano. Kwa wale ambao hawakuwepo siku ya Jumatano, tujifunza somo inasema mambo matano ambayo shetani huwa anafanya kumuondoa Mungu katika uwepo. Moja hapo ni kiburi. Yesu asifiwe sana. Walipoimba wimbo huo nikakumbuka somo lile, nikasema Mungu awabariki sana. Haleluya. Basi siku ya leo ni siku nyingine ambapo tunaenda kujifunza maneno ya Mungu. Kila mmoja afungue moyo wake kwenda kupokea kile kitu ambacho Mungu atasema nasi wakati huu. Unapoona mwenzako anasinzia pembeni yako, kumbuka kumwamsha, maana ni wakati wa kula chakula cha Bwana. Yesu asifiwe sana. Kumbuka kumwamsha. Na wanaoandika, tunaanza sasa somo letu. Wanaoandika somo linasema ibada ya kweli ya Mungu. Ibada ya kweli ya Mungu ndilo somo ambalo tutatembea nalo majira haya. Kabla tujaenda kuona sifa mbalimbali za ibada ya kweli, tuanze kuona nini maana ya neno ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibada ni tendo la imani linalofanywa na mtu au na watu kwa heshima na kwa kumtukuza aidha Mungu au miungu mingine. Sisi tulioko hapa tunamtukuza Mungu aliye hai, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Lakini kuna wengine wanafanya ibada kwa miungu mingine. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndiyo maana ya neno ibada. Na kuna aina mbili ya ibada. Nataka nienda mbili za ibada. Ibada ya kweli ya Mungu na ibada ambayo sio ya kweli, yani ibada ya miungu. Na kila ibada ina sifa zake. Yesu asifiwe sana. Ibada ya kwanza tunasema ni ibada ya kweli. Ni aina ya ibada ambayo hufanywa na mtu au na watu kwa kumheshimu na kumtukuza Mungu wa kweli, yani Yesu. Yesu asifiwe sana. Nisaidie kufungua kitabu cha Yohana. Yohana sura ile ya 4 na mstari ule wa 23 mpaka 24.
Sura ya 4 mstari wa 23, neno la Mungu linasema, lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibada ya kwanza, ibada ya kweli ni ibada ambayo inafanyika katika roho na kweli. Yesu asifiwe sana. Ibada ambayo wote tunatoka nyumbani tukija kumwangalia huyu Mungu aliyetutoa nyumbani na kutufikisha hapa, huku roho zetu zikifunguka na kutamani Bwana aseme nasi kupitia ibada hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiyo maana ya neno ibada ya kweli. Na ibada ambayo sio ya kweli, ambayo ni miungu mingine, ni ibada ambayo hii inafanyika kwa kuheshimu miungu mingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ibada ambayo inafanywa kwa mafundisho na matakwa ya wanadamu. Na ndiyo maana unakuta mtu anaenda kwa mganga kienyeji, anaenda kufanya ibada kwa mganga kienyeji. Ni ibada ambazo zinafanyika kwa matakwa ya wanadamu, si matakwa ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Nani anatakiwa kufanya ibada ya kweli? Ni nani anayetakiwa kufanya ibada ya kweli? Namba moja, anayetakiwa kufanya ibada ya kweli ni mtu binafsi. Yesu asifiwe sana. Mtu binafsi. Wewe unaweza kufanya ibada kwa ajili ya Mungu. Na kwa nini ufanye kwa ajili ya Mungu? Zipo sababu kubwa ambazo unaweza kufanya ibada kwa ajili ya Mungu. Sababu ya kwanza, unapohisi kuna msukumo ndani yako kumfanyia Bwana ibada, inakupasa ufanye ibada kwa ajili ya Bwana. Yesu asifiwe sana.
Msukumo wako ndani yako. Huwezi ukasubiri mpaka ibada ya Jumatano. Ukihisi moyoni mwako kuna haja ya kwenda mbele za Bwana na kumwambia Mungu ninakushukuru, unaenda mbele za Bwana na kufanya ibada kwa ajili yake. Yesu asifiwe sana. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, unapoona kama kuna vita iko mbele yako, unapoona kama kuna vita ambayo inakuja mbele zako, usiache vita hiyo uingie katika vita na wakati hujaenda kuzungumza na Bwana. Nenda mbele za Bwana, sema naye. Yesu asifiwe sana. Na wakati mwingine unakuwa na kumshukuru Mungu alikufanyia jambo fulani, unaweza kufanya ibada mwenyewe kusema Mungu ninakushukuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Danieli sura ya 6. Danieli sura ya 6 na ule mstari wa 10.
Mstari wa 10, neno la Mungu linasema, hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajifunza kwa Danieli. Baada ya kuwa zile nyaraka, wote tunajua kisa cha Danieli. Baada ya kuwa zile nyaraka tayari imeshatiwa saini na muhuri, akafanya kama desturi yake ya kwenda kumwabudu Mungu huku madirisha yake yakielekea Yerusalemu. Sisi hatuelekei tena Yerusalemu, sisi tunamwelekea Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unapoona Danieli aliona kuna vita iko mbele yake, yeye akafanya ibada mbele za Bwana kama desturi yake, akamshukuru Mungu. Bwana Yesu sana, akaenda mbele za Bwana. Hivyo wewe kama mwenda mbinguni, usije ukasubiri ibada tu ya Jumatano au Jumapili au Ijumaa, hata ibada zingine wewe hauonekani. Yesu asifiwe sana. Kumbuka kumfanyia ibada, kumbuka kwenda mbele za Bwana, kulia mbele za Bwana, hata kusoma neno la Mungu. Neno la Mungu, neno la msingi linasisitiza kwamba tumtafute Mungu kwa bidii. Na Mungu anapatikana wapi? Ni kwa kusoma neno. Unapopata nafasi ya kufanya mbele ya kwenda mbele za Bwana, kumbuka kusoma neno la Mungu. Yesu asifiwe sana. Sababu nyingine au ni nani wa kufanya ibada ni kusanyiko la familia. Ni wangapi wanafanya ibada za familia? Wanyoshe mkono. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusanyiko la familia. Hii ni ibada ambayo inafanyika kama familia. Sasa watoto wetu au familia zetu tunahitaji kulazimishana kufanya ibada za ndani. Tunahitaji kuona matunda ya Roho Mtakatifu yanaanza kuonekana katikati ya familia zetu. Yanapoonekana katikati ya familia zetu, huku duniani watu wanaona matunda ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa utafanyaje? Utawezaje kuambukiza watoto habari za Kristo pasipo kufanya ibada na familia? Yesu asifiwe sana. Tenga muda wako, aidha kabla ya kula jioni au baada ya kula, mnafanya ibada kama familia, mnaenda mbele za Bwana. Na sababu kubwa ya kufanya ibada hii, moja ni kwamba unaenda kumshukuru Mungu. Mnamshukuru Mungu, ni siku nzima amewalinda, amewafikisha pale alipo, pale mlipo, mnaachaje kumshukuru Mungu kama familia? Bwana Yesu sana. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo lingine la pili, mnakumbushana maneno ya Mungu, mnakaa mnasoma maneno ya Mungu, mnaelekezana. Bwana Yesu sana. Kinachowashinda watumishi wa Mungu wapo, mnaenda kuuliza. Bwana Yesu sana. Yoshua 24 na ule mstari wa 14 mpaka 15.
Mstari wa 14 hadi 15, neno la Mungu linasema, basi sasa mcheni Bwana mkamtumikie kwa unyofu wa moyo na kwa kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto na huko Misri. Mtumikieni yeye Bwana. Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu Tutamtumikia Bwana. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Joshua anasema yeye na nyumba yake watamtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndugu zangu, ninaweka msisitizo juu ya jambo hili la kufanya ibada za nyumbani au ibada za familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unapofanya ibada ya nyumbani kuna namna fulani mambo yanakuwa mazuri. Haleluya. Yaani kuna mnaamshana, mnaambizana, mnaonyana, mnawekana sawa na Mungu anapendezwa sana. Yesu asifiwe sana. Yaani tunahitaji kuona matunda ya Roho Mtakatifu yanaanzia chini kwenye familia. Yaani umeshindwa kufanya ibada mwenyewe, basi kwenye familia fanya ibada. Yesu asifiwe sana. Fanyeni ibada kwenye familia, muamshane, matunda ya Roho Mtakatifu yaanze kuonekana kuanzia kwenye familia. Kuna wengine mnao vita katika familia, watoto hawamwabudu Mungu. Unapokuwa unawalazimisha, mwisho wa siku ile roho ya Mungu itaanza kuingia taratibu, ile dozi taratibu. Kwenye medicine, kwenye masuala ya matibabu kuna kitu tunasema dozi kamili na maintenance dose. Yaani kuna dozi inaanza taratibu, alafu na ile dozi ambayo ni kubwa. Yesu asifiwe sana. Sasa unapoanza kwenye familia ni dozi ile taratibu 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 taratibu. Anapokuwa tayari amekuwa, anapokuja huko kanisani ni ile dozi kubwa. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunahitaji tuone tunafanya ibada kama Wakristo, kukumbushana na kuonyana. Yesu asifiwe sana. Ibada nyingine nani anafanya ni kusanyiko la kundi kama kanisa au makundi mbalimbali. Zipo makundi, kuna jumuiya, kuna zoni, wengine wanafanya ibada za mitaani. Asubuhi hapo kulikuwa na ibada ya maombi kabla ya ibada. Hizo ni ibada ambazo zinafanyika kama kundi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi ni ibada ambazo kwa nini zinafanyika? Moja ni kupeleka shukrani kwa Mungu, unaenda kumshukuru Mungu kwa mambo makubwa na mengi ambayo ameyatenda. Jambo la pili ni kuonyana. Jambo la tatu ni kuimarishana rohoni. Tunaendelea kuimarishana rohoni, tunaambizana ukweli, jambo hili haliko sawa, fanya hivi, pita hapa, tembea hivi. Ndiyo maana ya ibada hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Waibrania 10 mstari wa 25 tutasoma. Neno la Mungu linasema Waibrania 10:25, basi msiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya wengine, huku mkifundishana na kuonyana kwa kadiri mwonavyo siku ile inakaribia. Yesu asifiwe sana. Inatupasa tukusanyike kwanza, tuonyane, tufundishane na tuelekezane kwa kadri tuonavyo siku ile inakaribia. Siku gani? Ya kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Sasa tungekuwa tuwe tunakusanyika na kuonyana na kufundishana na kuelekezana. Unajua ukiwa mwenyewe unaweza ukajihesabia haki kwamba mimi natembea vizuri, mimi niko vizuri. Unaweza ukafanya shughuli zako jua niko sahihi, kumbe unakosea. Ndio maana kuna maneno yanasema kwamba ipo njia ionekanayo machoni pa mtu, kumbe njia ya kwenda wapi? Upotevuni. Kwa hiyo ukajikuta uko peke yako unahisi uko sahihi, kumbe ushapotea. Kwa hiyo inakupasa uhudhurie ibada mbalimbali, ibada za Jumatano, ibada za Ijumaa na Jumapili, zoni, fika katika zoni. Kuna watu hapo ukimuuliza zoni mara ya mwisho nenda lini, hata hakumbuki, au mwingine hajaifika hata kidogo. Yesu asifiwe sana. Tusiache kukusanyika, tutafundishana na kuonyana. Haleluya, watu wa Mungu. Tunaenda kwenye sifa za ibada ya kweli. Sifa za ibada ya kweli. Sifa namba 1, hufanyika katika roho na kweli. Hufanyika katika roho na kweli. Hatutasoma, ni kitabu cha kile tulichokisoma cha Yohana sura ya 4 23 na mstari wa 24. Hapa tunaona kisa cha Bwana Yesu na yule mama Msamaria katika kisima cha Yakobo. Yule mama Yesu anamwomba maji, naomba maji. Yesu amefanya shughuli zake, anahisi kiu, anahisi njaa. Wale wanafunzi wake wameenda huko kuleta chakula. Akamwambia naomba maji ninywe. Yule mwanamama akasema, tangu lini Msamaria na Myahudi kuchangamana? Yesu asifiwe sana. Kuna maneno pale yaliendelea akazungumza, na kuna mbele yake Yesu yule mwanamama akasema kwamba mababa zetu walituambia tutaabudu katika mlima ule, na nyie Wayahudi mnasema mtaabudu Yerusalemu. Yesu akasema nyie mnaabudu msichokijua, Nasema saa inakuja waabuduo halisi watamwabudu Bwana katika roho na kweli. Bwana Yesu sana. Waabuduo halisi watamwabudu Bwana katika roho na kweli. Yaani si kwamba wanaoabudu kwamba watakuwa watu wa Ulaya peke yao au watu wa Israeli peke yao au watu wa Manyovu peke yao. Na ndio maana nasema kwa yule mwana anasema kwamba tangu lini tunachangamana, lakini waabuduo halisi, yani ni wanaoabudu halisi watamwabudu katika roho na kweli. Haleluya, watu wa Mungu. Sisi tunaona mpaka hapo. Ni mfano mdogo tu hapa. Mtu anapoenda kwa mganga wa kienyeji, pamoja na kwamba mganga wa kienyeji anatisha na mikogo ile mingi, lakini mtu anatulia, anamsikiliza vizuri, anamwangalia kabisa, anatulia, anamsikiliza. Yesu asifiwe sana. Lakini mtu anapokuja ibadani hapa, yani anakuwa hana utulivu. Yaani kile ametoka nyumbani anakuja kanisani ukifata hata haisi ule uwepo wa Mungu. Inatupasa tumwabudu Mungu katika roho na kweli, kumwangalia Mungu. Tumetoka nyumbani kuja mbele za Bwana kumwangalia yeye ili aseme nasi, tusikusanyike kwa hasara bali iwe kwa faida na tubadilike. Yaani tuone uso wa Bwana ukisema nasi. Bwana Yesu sana. Haleluya. Ndugu zanguni, inatupasa tumwabudu Mungu katika roho na kweli. Kuna maneno mawili ambayo Yesu alizungumza hapa. Waabuduo halisi watamwabudu katika roho, alafu akasema nini? Na kweli. Which means maana yake kwamba roho lazima ihusike moja kwa moja katika ibada. Kuna watu wanakuja katika ibada lakini ndani yao kuna mizigo wameibeba. Wana vinyongo, wana hasira, wana uchungu, wamekosana au wamekorofishana na watu huko, au na vitu mwingine, bado hata ile hamu ya kumwona Yesu haijawa ndani yake. Yesu asifiwe sana. Sasa anasema waabuduo halisi watabidi waabudu katika roho na kweli. Unapokuja katika ibada ili umwone Mungu, fungua moyo wako, achana na mambo mengine, achana na vitu vingine, achana na mizaha ambayo haina faida yoyote katika nyumba ya Bwana. Wewe fungua moyo wako, nena mbele za Bwana, ukaone ukuu wa Mungu akisema nawe katika ibada. Amen. Jambo lingine la tatu, hufanyika kwa misingi wa neno la Mungu, si mafundisho ya wanadamu. Ibada hii inafanyika kwa misingi ya neno la Mungu, si mafundisho ya wanadamu. Haleluya. Huko ukiingia mitandaoni huko zipo ibada ambazo neno la Mungu, Biblia hii haisomwi, inafichwa huku mgongoni. Yaani Biblia hii imegeuzwa kwamba imewekwa katika vitabu vya makumbusho, kwamba kuna kitabu cha Biblia kwamba kipo ambacho kiliandikwa na watu fulani na fulani fulani, lakini kwenye ibada Biblia hii haiguswi kabisa. Maana yake watu wanatoka majumbani kwao wanakwenda kwenye ibada kumwangalia nabii fulani, leo atanitabiria nini katika maisha yangu. Mtu anatoka nyumbani kwake na maji ya chupa, leo naenda kanisani, maji haya yaombewe nibarikiwe. Lakini maisha yake hajaunganisha pamoja na Mungu. Yaani maana yake matengenezo yake na Mungu hayapo. Yaani bado ni mzinzi, lakini bado anaenda na yale maji yakabarikiwe ili apate baraka. Neno la Mungu limefichwa na mhubiri hawezi kuambia kwamba acha dhambi. Yeye anachotaka akuombee ubarikiwe, apate fedha aingie. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu limefichwa. Siku moja pale nyumbani kwetu pale kuna yule mama pale wanauzaga pombe pale. Nilikuwa naandika tangawizi pale. Zikawa zinapigwa zile nyimbo za kanisani zile. Nikawa naona wale walevi, yani kama vile nyimbo inapigwa kama vile yuko kwenye uwepo yani. Yaani ukimwangalia yuko kama kwenye uwepo hivi. Lakini yani ile nyimbo inamburudisha moyoni mwake, lakini yeye na Mungu uhusiano haupo. Yaani maana yake pale kwenye kujiburudisha tu. Ndivyo livyo leo ibada za leo. Tunaingia kanisani au kuna ibada zingine zinafanyika, Watu kuingia kwenye kuburudika tu. Ndio maana kwenye kitabu kuna mahali kwenye Amosi anasema niondoleeni nyimbo zenu hizo, niondoleeni vinanda hivyo, sitaki kuvisikia. Na ndivyo hivyo leo kuna watu wanaimba kwaya, kesho tunasikia amejitorosha. Yesu asifiwe sana. Anaimba kwaya, siku mbili tatu nasikia tayari amekamatwa ni mzinzi. Kwamba anaimba kanisani lakini ule uhusiano wake na Mungu haupo tena. Anabaki anajiburudisha, anaburudisha, anaburudisha sisi, anaburudisha na nyie. Yaani anaburudisha kanisa, lakini yeye uhusiano wake na Mungu haupo tena. Na ndivyo nilichokiona pale. Yule mtu anaburudika, yaani ukimwangalia kama hujui unaweza kusema pale kuna kanisa wako kwenye uwepo ni? Kumbe ni walevi au wamekunywa zao pombe au kwenye nini, wanaburudika mioyo. Yaani ukimwangalia yani kumbe uhusiano yeye na Mungu haupo. Haleluya, watu wa Mungu. Ndivyo ilivyo makanisa ya siku hizi, ndivyo ilivyo ibada nyingi. Ukiingia mtandaoni kama mambo yapo. Na kuna kitabu, kuna waandishi fulani ambao nadhani wanasema Mashahidi wa Yehova, kuna Biblia ambao wameitengeneza ile Biblia. Maandishi yoyote ambapo kuna neno Yesu wameondoa, wameweka nini? Yehova. Bwana Yesu sana. Yaani ukisoma ile Biblia, yaani sehemu ambapo imetamkwa Yesu unaweza kuhesabu ni sehemu chache sana. Yaani sehemu nyingi ni Yehova, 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 Yehova. Lakini pia kuna mwandishi mwingine amechapisha Biblia nyingi sana. Ametoa uhusika wa neno wa kiume au wa kike. Yaani yeye Biblia ile inataka kusapoti kwamba yaani unapoisoma ile hata kama ulikuwa unajihisi kutaka kuwa shoga, yaani ile Biblia inakusapoti kwamba unaweza kuwa hata shoga wala hamna shida. Yesu asifiwe sana. Yaani ukisoma ile Biblia inakusapoti. Mungu atuhurumie sana. Kwa hiyo sasa usipokuwa makini ukatengeneza wewe na Mungu uhusiano wako vizuri, Mungu akupe macho ya rohoni, utapotea. Bwana Yesu sana. Ili uweze kuwa na macho ya rohoni, lazima ujue kunyenyekea mbele za Bwana na kufanya ibada ya kweli ya kumwangalia Mungu na kuweka roho yako ambayo iambatane na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mathayo sura ile ya 15 mstari ule wa 8 mpaka wa 9.
8, neno la Mungu linasema, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa ni Yesu anazungumza. Huu ni unabii wa Isaya pale ambapo Mafarisayo na waandishi wanamwambia Yesu kwamba wanafunzi wako wamehalifu mapokeo ya wazee. Kwa Yesu akamwambia na wao kuna maneno ambayo yaliandikwa kwamba neno sheria ya Mungu inasema waheshimu baba yako na mama yako, lakini hii imebadilisha kwamba mtu yeyote apasaye kumwambia mzazi wake lolote yafaa. Lakini Mungu anasema nyie mwaniabudu bure. Yesu asifiwe sana, kwamba mnaabudu kwa mafundisho na mapokeo ya wanadamu, sio mapokeo tena au sio mafundisho ya neno la Mungu. Anawaambia wale Mafarisayo na wale waandishi. Sasa inatupasa tuwe makini. Unaweza ukashangaa, Henry unasema nini katika ibada? Mbona sisi tunakusanyika vizuri, tunasoma neno la Mungu. Leo wewe kesho utasafiri utaenda Dar es Salaam. Leo wewe kesho utasafiri kwenda Mwanza. Leo kesho wewe utasafiri kwenda Mbeya, ambapo ni majiji makubwa ambayo tunajua. Huko utaenda kukutana makanisa ya namna hiyo. Huko utaenda kukutana mafundisho ya namna hiyo, ambapo wao ibada nzima ni keki, ibada nzima ni maji, ibada nzima ubarikiwe, ibada nzima hamna chochote ambacho kinazungumzia neno la Mungu, ila ni mafundisho ya wanadamu. Mafundisho mengi huko yanaendelea huko mitandaoni, ambayo sio mafundisho ya kimungu, ni mafundisho ambayo yanafundisha maono au matakwa ya wanadamu. Na ndipo kwamba nyakati zinakuja watu watakujikusanya makundi makundi, huku wakifundishana kwa kadiri ya matakwa yao, sio kwa kadiri ya neno la Mungu. Hivyo tuwe makini sana kwamba sisi tunafundishana hapa, lakini kesho tutasafiri tunaenda wapi? Ukienda huko utakutana makanisa namna hiyo. Usipokumbuka neno hili, hakika utapotea. Yesu sana. Jambo la tatu, ibada inayofanyika kwa maadili na utaratibu wa neno la Mungu. Ibada ambayo inafanyika kwa maadili na utaratibu Wa neno la Mungu. Ibada ambayo ukiingia kanisani unasikia mpaka mwenyewe uwepo, unasikia hapa nimeingia kanisani. Sio ibada ukiingia unahisi kama vile umeingia baa, umeingia feni moja. Hiyo ibada hapana. Mungu anatuagizaje, tuvaeje, tujistiri namna gani? Haleluya watu wa Mungu. Ibada ambayo inafanyika katika utaratibu wa kimungu. Kuna kibwagizo kimoja ambacho nilikiona au nilikipitia. Kuna kanisa moja, sio hawa wazee wetu wachungaji hawa wana mapokeo yale ya wazee ya zamani ambayo ni mazuri. Wanatusisitiza tuvae vizuri, wanatusisitiza tujiheshimu, tutembeeje. Na siku moja mchungaji alihubiria kanisani tujifunze kwao. Haleluya watu wa Mungu. Sasa mchungaji kama huyu akastaafu akaondoka, akawa amestafishwa, akawa ni mtu wa kawaida. Akaja mchungaji ambaye kama Peter hapo amesoma chuo, tena degree, ametoka Ulaya, amesoma na wazungu. Haleluya watu wa Mungu. Akaingia kanisani, akawa ndo amepewa cheo cha uchungaji. Kumbukeni hata kwa Yesu wale wanafunzi kulikuwa na Yuda mle, si ndio? Mmoja akaenda kumuuliza mchungaji, sisi mchungaji wetu Bwana alituambia, alituonya kwamba tusivae, yani kuvaa suruali ni dhambi. Haleluya watu wa Mungu. Yaani mfano tunazungumzia mfano suruali. Haleluya. Au alituambia kitu fulani hivi ni dhambi au ni makosa, wewe unasemaje? Mchungaji akasema hamna shida. Kwani una shida gani? Siku yule mwanamama kesho ibada inafuata akavaa ile nguo ambayo ni ya suruali. Sio watu wanaiga eh? Mwingine akaiga, mwingine akaiga. Siku nusu ya kanisa wote wamevaa mavazi yale ambayo kiufupi mavazi ambayo sio ya heshima nazungumzia hapa. Mavazi ambayo sio ya heshima. Wakavaa wa pili, wa tatu, kanisa tayari hivyo hivyo. Sasa wale wanaume wakajiungana, wakaungana. Wakasema hii nini hiki? Mbona wake wetu wamebadilika? Yaani mavazi ya heshima ambayo tulikuwa tunayaona wanavaa kanisani hayavai tena. Wakamfuata mchungaji. Mchungaji huyu mpya sasa kama kijana pita hapa ambaye ametoka kusoma degree huko na wazungu. Akamwambia, sisi mbona mchungaji wetu alituambia hivi na hivi? Imekuwaje? Mbona hatuelewi wake wetu wamebadilika? Asema kwani una shida gani? Hamna shida. Mungu anaangalia roho bwana. Acheni hayo mambo. Nyie vaeni, acheni wavae wawe huru. Mungu anaangalia roho. Yesu asifiwe sana. Wanaume wakaenda wakaa vikao vyao. Unajua vikao wakaa. Akasema sasa sikiliza, sisi na sisi tunaamua letu. Siku hiyo akapiga magauni akaingia kanisani. Piga magauni akaingia kanisani. Sasa mchungaji anaingia kanisani, anaona, mbona leo mbona kama wote wamekuwa kike? Sasa akashangaa, kumbe ni wale wanaume. Ikabidi waite, amwambie nini nimefanya? Akasema umesema hamna shida, mavazi yote tunavaa. Akasema hamna shida, sisi tunavaa tunapiga, hamna shida. Akasema jamani, fungueni kigongwe. Ndawaambia na wamama wabadilike. Haleluya. Ndawaambia na nini? Na wamama. Kuna ile neno ambalo linasema asivae mavazi yampasayo mwanaume, na hivyo hivyo upande mwingine hivyo hivyo. Kuna wengine wanasema bwana kuna suruali za kike, wengine wanasema au kuna mmoja akasema basi na sisi tushonee gauni za kike, kwamba kama ziko suruali za kike basi na sisi watengeneze gauni za nini? Yaani sisi wanaume tunavaa hizo gauni ziwe kwamba hizi za kiume za kuvaa. Hii ni mwanaume inaonekana ile gauni nini ya kiume. Kitu ambacho hakiwezekani. Yesu atuhurumie sana. Ninachozungumza hapa, kuna kanisa moja ambalo niliona mtandaoni. Mhubiri mmoja wa kike amevaa suruali imembana, yani inaonyesha maungo yote. Yani mpaka ukiwa kule kama huna roho wa Mungu, I say unatoka siku umepanguka. Amevaa ile nguo. Nikasema Mungu atuhurumie sana. Ndipo mmoja akasema ukiingia kanisa la namna hii ondoka mapema sana. Hapo hakuna nguvu. Na yuko serious anahubiri. Mke wangu nimuonyesha hiyo video anaijua. Anahubiri yuko serious kumwangalia anahubiri. Ni kweli Mungu anaangalia roho, lakini mwisho wa siku lazima matendo yako yaendane na neno lenyewe. Yesu asifiwe sana. Nilikuwa na mfano huu hapa. Huyu wewe ni wewe, si ndio? Mungu wewe, tunasema Mungu anaangalia roho, lakini watu wanaangalia nje. Haleluya.
Hii ndio roho yako ambayo Mungu anaiangalia, ambayo ikiwa humu watu hawaioni. Sasa wanadamu, tunachotaka kutujifunza hapa ni nini? Pamoja kwamba tunasema Mungu anaangalia roho, lakini sisi mavazi yetu yawe barua tunapokwenda huko mtaani. Yesu asifiwe sana. Mavazi yetu yatutofautike, yani mtu akituangalia ajue kutofautisha kwamba huyu ni wa feni moja, huyu ni wa kanisani. Na ndio maana mfano huu kwamba pamoja kwamba Mungu ataangalia roho yako, kwamba uko unasema Mungu ataangalia roho, ni kweli kabisa Mungu ataangalia roho, lakini sisi tunaangalia nje, kwa sababu sisi tunataka kuona kwamba unatembeaje. Mtu anajifunza kwako. Leo kuna watu ambao wameokoka, kuna kijana ameokoka hapa, hatujajua matendo yake yalikuwa ni yapi. Kuna wengine wametoka katika uzinzi, halafu anakuja nakuta mwanamama anavaa mavazi ya kutamanisha. Unafikiri wewe utakuwa umepona uzinzi? Bado, si ndio? Kwa hiyo tunahitaji mavazi yako yamsaidia hata huyu. Huvai mavazi kwa faida yako, unavaa mavazi kwa faida ya watu wengine. Kwa hiyo tunapokuja katika ibada ya Mungu, tunahitaji tuone tunavaa kwa heshima ya kumheshimu Mungu na kumtukuza Mungu, sio kwa ajili ya kutamanishana, sio kwa ajili ya kufurahishana, sio kwa namna kwamba unapokuja kanisani kwamba leo fulani anione nimevaaje. Hicho kitu sio sawa. Haleluya, watu wa Mungu. Mungu atusaidie sana kwa jambo hilo. Tunapotembea tuwe barua huko nje, tuwe barua. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 11 na ule mstari wa 12 na mpaka 16. Kwa kuna maana mbili. Kwa hiyo maana ya kwanza ina kuashiria kwamba kumilikiwa na mwanamume, kwa sababu mwanamke anakuwa chini ya mwanaume. Yesu asifiwe sana. Sasa Paulo anasema hukumuni nyinyi wenyewe. Maana yake ni nini? Kwamba pamoja kwamba Mungu anaangalia roho yako, lakini kumbe kuna namna ambavyo sisi wanadamu tutabidi fanye nini? Tukuangalie. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa namna wanadamu tutabidi fanye nini? Tukuangalie. Vijana amkeni, tuanze kuvaa mavazi mazuri. Mabinti, anzeni kuvaa mavazi mazuri. Uwe barua, uwe kielelezo. Unapokwenda huko watu wakusome vizuri. Watu wakusome vizuri. Yaani unapotoka kanisani uwe tofauti na mtu mwingine. Yaani mtu akikuangalia ashindwe, yaani asishindwe kutofautisha. Achaona huyu ni mlokole, huyu ni wa wapi, anajua kutofautisha kwa sababu muonekano wako ulivyojiweka unakuandika kabisa ni barua. Inabaki Mungu anabaki na kuhukumu kwa roho yako, kwa matendo yako mwenyewe unayojua unayofanya. Lakini sisi wanadamu tushakuhukumu kwa mavazi yako, tushakuhukumu kwa namna tunavyotuangalia. Yaani kwamba tumekuangalia. Tunajua kwamba ukienda nje unahubiri watu wengine. Hata mtu kimwendea Bwana, njoo kwa Yesu, akianza kuangalia kwanza ulivyovaa, anajisikia ila huyu jamani kweli. Haleluya. Lakini akikuangalia yani akicheki hivi, yani haoni tofauti na mtu wa duniani. Mwisho ibada, sifa za ibada, jambo la mwisho, hufanyika katika hali ya utakatifu. Hali ya utakatifu. Tusome kitabu cha Kutoka 19, Kutoka 19 mstari wa 9 na 11 mpaka 11.
9 inasema, Bwana akamwambia Musa, tazama, mimi naja kwako katika wingu zito, ili watu hawa wasikie nitakaposema nao, nao wapata kukuamini wewe, nawe hata milele. Musa akamwambia Bwana, hayo maneno ya watu. Bwana akamwambia Musa, enenda kwa watu hawa ukawatakase leo, na kesho wakazifue nguo zao. 11. Wawe tayari kwa siku ya tatu, maana siku ya tatu Bwana atashuka katika mlima wa Sinai machoni pa watu hawa wote. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana anazungumza na Musa.
Anamwambia nataka nije ili watu waweze kukuamini kwamba ni kweli wewe unazungumza na mimi. Ninachotaka kuwaambia watu wangu wafue nguo zao, minzi wajitakase. Kufua sio kufua nguo kwamba kama msemo walivyoimba kwamba fueni nguo zenu, yaani maana yake kujitakasa na kujiweka sawa. Hivyo hivyo hata leo tunahitaji kuona nguvu za Bwana, nguvu ya Bwana katikati yetu. Sasa Bwana anapenda sehemu ambapo ni patakatifu, anapenda sehemu ambapo ni safi, haendi sehemu ambayo ni chafu. Nikimaanisha uchafu, maana yake uchafu wa aina mbalimbali ambao ni matendo ya shetani. Anatamani anapokuja katikati yetu aone utakatifu katikati yetu. Tunapokuja katika ibada tunahitaji tuwe watakatifu. Tunahitaji tujitakase mioyoni mwetu. Kama tunataka kuona nguvu ya Mungu katikati yetu, lazima tujiweke sawa, tujitakase kwanza, ili Mungu anaposhuka katikati yetu aone tuko vizuri. Tunaenda katika ibada ya ushirika baadaye. Kinachotakiwa tuwe watakatifu. Kila mmoja ajichunguze, ajipime, aone, je, ninastahili? Haleluya, watu wa Mungu. Ndipo Bwana, ile nguvu ya Bwana unayotamani siku zote uione ikitembea nawe, ije ndani yako, ionekane katika kanisa lako, ionekane katika familia, ionekane katika mazingira utakayopita. Ndipo Bwana ataendelea kujitukuza mataifa kwa mataifa, na watu wakikuona wanasema kweli Bwana kwa watu wale yupo. Haleluya, watu wa Mungu. Inatupasa tuwe safi, tujitakase, tujitahidi sana, tujitahidi sana. Kama nilivyosema kwamba kuna makanisa mengine au kuna sehemu nyingine unakuta kuna wengine anakuja na kuhubiri, lakini mwisho wa siku hayuko vizuri. Au kama ni Jumatano nilitoa kisa kimoja cha mhubiri mmoja, ni mchungaji. Yeye alikuwa ni fundi umeme, akaenda kutengeneza umeme kwa mshirika. Yeye alikuwa ni fundi umeme lakini ni mchungaji, akaenda kutengeneza umeme kwa mshirika. Sasa kikawa kimekosekana kifaa kimoja, ikabidi akifate mjini mume wake. Lakini ameenda kukifuata nusu saa tu anakuta tayari mchungaji ameshazini na mke wake. Sasa mfano tukio lile lisingegundulika, maana yake mchungaji angeendelea kuhubiri kama kawaida, si ndio? Tukio la wanadamu asingeliona au tukio asingefumwa, kiufupi tuseme asingefumwa, maana yake mchungaji angeendelea kufanya kazi kama kawaida. Lakini mwisho wa siku tayari ni mchafu. Anahitaji kufanya kujitakasa mbele za nani? Mbele za Bwana. Utakuwa kanisa limelala, kanisa nguvu ya Mungu haionekani. Ni kwa sababu kumbe kuna mauchafu ambayo yanaonekana. Ndio maana Mungu akasema kwanza na Musa, kwanza ili watu wakuamini wewe, na nataka nije sasa. Kwamba nataka wakuamini wewe kwamba wewe nimekutuma mimi, nataka nije. Ili anaomba waambie kwanza wafanye nini? Wajitakase. Ndapokuja waone nguvu ya Mungu. Haleluya, watu wa Mungu. Tunatakiwa kujitakasa. Yaani tunatakiwa tuwe vizuri. Wewe katika nafasi yako fanya katika nafasi yako. Kama ni mwanakwaya jiweke sawa. Kama ni mshirika tu wa kawaida, usijione ni wa kawaida, jiweke sawa. Kama ni kiongozi mahali popote, wewe jiweke sawa. Sehemu yote inayotumika jiweke sawa, ili Bwana akutumie. Tunapokea vijana wanaokuwa mara kwa mara hapa, tusiwe manyavu iliyotoboka. Yaani badala ya kuwaweka sawa, tunakuwa watu wa kuwatoa kanisani kwa sababu ya madudu yetu tunayofanya. Mtu anakuwa kanisani lakini bado una madudu yako. Unakuwa kanisani lakini ukiwa pembeni unaenda kusema fulani ageuka yeye baki mwenyewe leo. Haleluya, watu wa Mungu. Yaani wewe uko kanisani, tunahitaji kuona Mungu, nguvu ya Mungu inashuka kanisani, lakini unakuwa mtu wa kwanza kwenda pembeni kumsema mtu kwamba labda tuseme Ayubu ambaye alikuwa ni Musa zamani ameokoka. Unaona anahusudia katika vipindi nini, unaona pembeni. Tunamlaumu kwa hela kweli. Unakuwa mtu wa kwanza kwenda kumsema pembeni. Haitakiwi. Wewe ni mwana mbinguni. Nenda kamimarishe, kamshauri kama kuna njia iko sawa. Ndugu yangu, vaa hivi, ndugu yangu tembea hivi, ndugu yangu simama hivi. Usiwe mtu wa kwanza kwenda pembeni kwenda kumsema. Haleluya, watu wa Mungu. Mungu awabariki kwa neno hilo. Amen.